Nisome taarifa ya utekelezaji wa kazi kwa baraza la madiwani kata ya Selela. Naomba niende kwenye changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ni zile zile siku zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Selela kuna changamoto kubwa ya mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa ya mawasiliano, hakuna mawasiliano kabisa. Wanategemea mnara wa Karatu Mbulumbulu ambaye inapatikana, simu inafunguka saa 7 mpaka jua liwake. Nadhani mnara ule unatumia sola. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine ni daraja la Mbashi. Ile mpira ambayo inapeleka maji kijiji cha Mbashi kuchukuliwa na mafuriko kila wakati, na ni changamoto ambayo inajirudia kila wakati katika baraza lako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo lingine, changamoto umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme kata ya Selela iko kwenye kitongoji kimoja. Kitongoji yenyewe hicho kila Jumatano ambaye ni siku ya soko ya wananchi wanajitafutia mahitaji, ikiwepo viwanda kama mashine ya kusaga, wanakata umeme kila wakati. Na tumekuwa tukisumbuliwa na wananchi katika ukataji wa umeme kila Jumatano, lakini haipati majibu kulingana na mkurugenzi. Ukimpigia simu kumuuliza tatizo hili, anakujibu kwamba mtafute meneja wa TANESCO. Sasa hapo hatujajua itakaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto barabara ya Tindigani na vifuko vya Tindigani kushindwa kupitika kabisa, na ni eneo ambalo wananchi wanategemea kupatia chakula kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uvamiaji wa wanyamapori kuvamia mifugo na kuvamia mazao inayolimwa Tindigani. Hilo nalo ni changamoto kubwa na inatuletea shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kuhusu soko la Selela ambalo linakusanya mapato ya halmashauri, ni sehemu ya kupata mapato ya halmashauri. Hakuna choo. Wananchi ni wengi pale, na unapojua kiafya kama hakuna sehemu, kama penye mkusanyiko wa watu hawapati huduma ya choo, inaleta hali ambayo sio nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kubwa tena, mgogoro wa kati ya kijiji cha Mbashi na Lepurko. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni mgogoro mkubwa na inahitaji changamoto ambayo inahitaji utatuzi kwa haraka sana. Kama mnavyojua, vijiji vile ni vijiji vya malisho ambaye kila kijiji wilaya Monduli ilivyoweka katika vijiji, katika asilimia ya vijiji waliweka mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa maana ya malisho, lakini kila kijiji kina mipango bora ya malisho. Na sasa ikitokea migogoro ya namna hiyo, wafugaji watashindwa kupanga matumizi bora katika vijiji vyao, ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningefurahi sana hilo lingechukuliwa kwa kutatuliwa kwa haraka sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.